TASAC kama mdhibiti wa shughuli zinazoendelea kwenye maeneo ya maji kwa maana ya Maritime Administration, tuna jukumu la kudhibiti ulinzi na usalama wa vyombo ambavyo vinatembea kwenye maeneo hayo. Kuhusiana na vivuko hivi vya Kigamboni ambavyo vinamilikiwa na taasisi ya serikali ambayo ni TEMESA, vimeweza kujumuishwa kudhibitiwa na TASAC kutokana na mabadiliko ya sheria ambayo yamefanyika mwaka 2019. Lakini katika kutekeleza majukumu yetu sisi kama taasisi ya serikali, mabadiliko haya ya sheria yaliweza kufanyiwa kazi na mwezi Disemba mwaka 2021 tulipata kanuni ambazo zilikuwa tayari, na kama inavyoeleweka kiutaratibu kwamba kanuni kwa maana ya regulations ndio vitendea kazi. Sheria inaweza kubadilika, lakini baada ya ile sheria kubadilika, mnatakiwa sasa wataalamu mkae na kuzifanyia kazi kanuni. Kwa hiyo kanuni zilikamilika mwaka 2021 mwezi Disemba, na tumeona sasa ni muda mwafaka kutoa uelewa kwa watumiaji wa vyombo, lakini pia vile vile wamiliki kwamba sasa Shirika la Uwakala wa Meli Tanzania lina jukumu kubwa la kudhibiti vyombo vyote vya majini vikiwemo vinavyomilikiwa na taasisi za serikali, na kama ulivyouliza kwamba vyombo vya TEMESA mfano hivi vya kuvukia hapa Kigamboni ambavyo ni vitatu, tumekuwa tukivikagua kwa sababu hilo ni moja ya jukumu letu la kisheria, na tumekuwa tukivikagua, na kama wengine wamiliki ambao wanamiliki vyombo hivi, TEMESA na yenyewe imekuwa ikipewa taarifa za hali ya vyombo vyao kwa maana ya ubora, lakini pia mapungufu, kwa sababu tunatakiwa pia tukishafanya ukaguzi tutoe taarifa ya mwisho ya ukaguzi ambayo inaonyesha mapungufu, na mapungufu hayo yanatakiwa yafanyiwe kazi kisheria. Kinyume na hapo tunatoa adhabu zetu, na pia vile vile tunafika mwisho na kusema kwamba kivuko kisimame, kwa sababu kwenye sekta yetu hii ya uchukuzi hususan usafiri kwa njia ya maji, sisi tuna kauli yetu kwamba watumiaji wa chombo hicho au kama ni mzigo umebebwa, basi tunasema kwamba kilichopo kwenye ardhi kina usalama zaidi kuliko kuingia kwenye maji, hata kama upo kwenye chombo salama. Yaani unapokuwa kwenye maji haupo salama hata kama upo kwenye chombo salama. Kwa hiyo sikwambii kama upo kwenye chombo ambacho sio salama. Kwa hiyo nitoe rai kwa wamiliki wa vyombo binafsi, lakini pia vile vile wamiliki wa vyombo ambao ni taasisi za serikali, tunazingatia usalama wa wananchi, lakini tunazingatia pia vile vile usalama wa mali za wananchi. Hilo ni jukumu letu kama taasisi ya serikali ambayo inadhibiti usafiri kwa njia ya maji. Kwa hiyo nijibu tu kwa kifupi kwamba TEMESA sasa hivi wapo kwenye wigo wangu, na nitoe rai kwa uongozi wa TEMESA kuzingatia usalama wa vyombo vyao. Tunapokuwa tumefanya ukaguzi tukakuta kuna makosa ambayo yanatakiwa yafanyiwe kazi, yarekebishwe ili chombo kiwe salama, basi tufuate taratibu, kanuni na sheria mbalimbali ambazo zinatuongoza kulinda usalama wa wananchi.